Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji wakiwa wenyeji katika uwanja wao nyumbani wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mara baada ya kukaa takribani michezo mitatu pasipo kupata ushindi. Klabu ya soka Yanga siku ya leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Katika mchezo huo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ilipatia bao lake la kwanza katika dakika ya 12 kupitia kwa Dickson Ambundo akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko akiwa nje ya boksi. Basi Dickson Ambundo aliweza kupiga shuti kali, kisha shuti hilo likaweza kuzama kimiani na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupata bao la kwanza. Lakini dakika ya 34 ya mchezo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji Mohamed Yusufu aliweza kujifunga goli mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina Zawadi Mauya kupiga shuti nje ya boksi, kisha golikipa Mohamed Yusufu wakati akilipangua shuti hilo basi akakosea na kujifunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club mpaka mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga chake, basi klabu hiyo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mara baada ya mechi ya Yanga na timu ya soka ya Dodoma Jiji kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kuja na mambo 10 aliyoyaona katika mchezo huu. Ali Kamwe anasema hivi: mambo 10 niliyoyaona Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Jambo la kwanza, watie wini pointi 3 muhimu katika presha kubwa. Well done wananchi, vile ndiyo timu yenye dhamira ya ubingwa inatakiwa kurejea baada ya nyakati ngumu. Jambo la pili, ile pichi ya Jamhuri ni aibu, standard ya gemu inapotea kwa pichi kukosa viwango. Na waza Rais Samia alipotoa agizo la viwanja ni watu hawakumuelewa, ni kusudi tu. Kuna jambo la haraka haraka inabidi kufanyika pale. Jambo la tatu, fighting spirit ya wachezaji wa Yanga ilitosha kueleza kilichokuwa kwenye vichwa vyao. Walikimbia kilomita nyingi sana, walipambana kushinda second ball nyingi, kubwa zaidi waliobadili leo Yanga kwanza, Mayele baadaye. Lakini jambo lake la nne, Ali Kamwe anasema hivi: tactical kocha wa Dodoma Jiji ni kama ajiandaa kudili na ufundi wa Yanga katika uwanja, lakini bahati mbaya kwake Yanga wakaja tofauti. Kivipi? Jambo lake la tano anasema hivi: Nabi akarusha karata tofauti kutokana na changamoto ya pichi, akaweka wachezaji sahihi katika kiwanja kile, akaiacha akili ya Bangala na Ucho, akaja na mpango wa kutegemea mapafu ya kina Mauya na Mbundo. Jambo lake la sita, Yanga wakaupeleka mchezo pembeni kwa kasi kubwa, Moloko na Mbundo wakawa kwenye kiwango chao bora, Mauya akawa form pia kwenye kutembeza mipira kwa kasi. Kuna jambo Yanga wamejifunza pia kwenye lile bao la kwanza lipi? Akaeka jambo lake la saba, pasi ya Moloko kwenda kwa Mbundo ni matokeo ya Yanga kujua faida ya kutumia movement za Mayele uwanjani. Huwezi kuzuia mabeki kumkamia Mayele, lakini unaweza kuadhibu kiufundi kwa mikimbio kutokea pembeni. Lakini jambo lake la nane, Ali Kamwe anasema hivi: Emmanuel Martini mchezaji wa mechi kutoka kikosi cha Dodoma akampigia makosi. Alivyorudi kucheza chini ni kama uimara wake ukaongezeka, akawa mzuri kwenye kukaba na kushambulia. Jambo la tisa, Diarra what a performance, save mbili bora sana za mechi. Ziko nyakati ubora wa kipa unaweza kuisaidia timu kushinda mechi kwa kufanya save za kusaidia presha ya wapinzani. Jambo lake la 10, bao la pili la Yanga ni offside. Kama shuti la Mauya lingekwenda moja kwa moja hakuna tatizo, lakini pia kucheza, tunarudi kutazama kuangalia nafasi ya Mbundo na Mayele wakati Mauya anapiga mpira, walikuwa eneo la kuotea na waliungia mchezo.
Sijaelewa kwa nini Frank Komba alinyosha na kushusha kibendera kwenye tukio lile. Akaandika NB Yanga A2 Yanga B 0, akimaanisha kwamba kuna chupli chupli hapa, Yanga A2 Yanga B 0. Huo ndio uchambuzi kutoka kwa Ali Kamwe kwa mambo 10 aliyoona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na matokeo haya. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.